Wapendwa watazamaji wetu, ni mimi Didimi Temu, mshauri wenu wa mambo ya ndoa na mahusiano. Kwa mara nyingine tena, kwa furaha kubwa nawakaribisha katika kipindi kingine chenye mfululizo wa vipindi vyetu vyenye jina la Ndoa Kama Njia Panda. Leo tutakwenda kuangalia kipindi kingine chenye somo jinsi gani msichana wa kazi au mvulana wa kazi anavyoweza kukubalika au kupata kibali kwa bosi wake, yani mwajiri wake. Wapendwa watazamaji wetu, wasichana wa kazi au wavulana wa kazi, hawa ni wafanyakazi wetu wa majumbani, ni wafanyakazi wa muhimu sana, labda kuliko wafanyakazi wengine wote. Ni kweli kwamba wafanyakazi wa sekta nyingine kama madaktari, mainjinia, wahandisi na yani wahandisi na kadhalika, pia ni wafanyakazi wa muhimu kwa sababu wanatoa huduma mbalimbali katika jamii zetu. Na mara nyingi jamii imewachukulia wafanyakazi wa majumbani, yani house girls na house boys, kwamba labda ni wafanyakazi wa chini, lakini nataka nikuambie ndio wafanyakazi wa muhimu kuliko wafanyakazi wengine wote. Hii ni kwa sababu wao wanatunza nyumba zetu ambazo ni asset za muhimu sana. Wanatunza nyumba zetu. Ndani ya nyumba kuna vitu nyeti, vitu sensitive kama vile vyakula vyetu tunavyokula, maji ya kunywa ambayo yanahusu afya zetu, vyote viko chini ya wafanyakazi wa ndani au wa majumbani. Na vile vile usalama pia wa nyumba zetu unakuwa chini ya uangalizi wao. Pia ziko siri mbalimbali kama vile mfanyakazi anavyotakiwa kutunza siri za kampuni. Hata kwenye familia zetu kuna siri, na kwa kiasi kikubwa wasichana wa kazi na wavulana wa kazi wanaweza kujua siri za familia zetu, nao wametunza pia siri za familia. Lakini la muhimu kuliko yote, hawa wasichana wa kazi au wavulana wa kazi majumbani tunawaachia watoto wetu ambao bila shaka ni muhimu kuliko labda hata kazi tunazozifanya. Pengine tunawaachia watoto ambao ni wadogo kabisa, lakini wanakaa nao kwa muda mwingi. Utakubaliana na mimi, wanakaa kwa muda mwingi kuliko hata sisi wenyewe, wanatutunzia. Kwa hiyo hawa ni tunaweza kusema wasichana wa kazi au na wavulana wa kazi ni wafanyakazi wa muhimu labda kuliko wafanyakazi wengine wote katika jamii yetu. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia jinsi gani wasichana hawa wa kazi na wavulana wa kazi wanavyoweza kupata kibali au kukubalika na bosi wao, yani mwajiri wao, ili hali yao ya baadaye ya maisha yao, yani future yao, iweze kuwa nzuri. Kama vile mfanyakazi yeyote ambaye kazini kuna vigezo ambavyo amepewa, akivifikia basi anakubalika na mwajiri wake, anatambulika, anapata recognition, anapata tuzo mbalimbali, amewekewa labda viwango vya kazi, target mbalimbali, ubora, quality, lazima aweze kufikia vigezo vya kuhusiana na malengo ya kampuni, ubora wa utendaji wake, ili kampuni iweze kumtambua na aweze kukubalika. Wakati mwingine anaweza kupandishwa hata cheo, akapata promotion. Vile vile na msichana wa kazi, viko vigezo ambavyo akivifuata basi vinaweza kumsaidia kukubalika na mwajiri wake, akaweza kutambulika na hatimaye future yake ikawa nzuri. Mbali na tumeona, labda tusome neno la Mungu kwa kifupi. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 22 hadi 23. Neno la Mungu linasema hivi, nitaangalia tu baadhi ya maandiko pale. Ninyi watumwa watiini hawa ambao kwa mwili ni bwana zenu. Tena neno la Mungu linaendelea kusema hapo hapo ya kwamba lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Kwa eneo la Mungu linawataka kwanza wafanyakazi. Hapa ni wafanyakazi wote, hao wa majumbani, wa ofisini, wa viwandani, kuwa mtii kwa mwajiri wake. Na lolote analolifanya basi anatakiwa alifanye kwa moyo kana kwamba anamfanyia Mungu. Sawa. Kigezo kingine ambacho tutakwenda kukiangalia sasa, jinsi ya kumfanya mvulana wa kazi au msichana wa kazi aweze kupata kibali ni mambo yafuatayo. Kwanza, mvulana wa kazi au msichana wa kazi lazima ahakikishe anawapenda watoto. Kama kuna watoto wameachiwa pale nyumbani, watoto wa bosi wake, lazima ahakikishe anawapenda kwa kiwango cha juu mpaka bosi wake afahamu kuwa anawapenda, kwa kuwa hilo ndo jambo la muhimu kwa bosi wake kuliko jambo lingine lolote. Awapende mpaka bosi wake ajue.
Na hii inawezekana tu kwa kukubaliana na ukweli ya kwamba, akubaliane na ukweli ya kwamba yeye ni mfanyakazi na wale watoto ni watoto wa ule mwajiri. Kwa hiyo wale wana haki zaidi pale nyumbani wana haki zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo yeye ni mfanyakazi, yeye ni mfanyakazi na wale watoto wana haki zaidi. Hivyo itakapotokea labda wale wazazi wamewanunulia watoto vitu vizuri, wale watoto ambao wanawatunza, labda ni nguo nzuri, zawadi nzuri, wanawafanyia mambo makubwa, basi yule msichana wa kazi au mvulana wa kazi asione wivu. Afurahi pamoja nao, ashirikiane nao katika furaha yao, awasifie, kwa sababu wale ni haki yao. Wako wasichana wa kazi au wavulana wa kazi wakiona watoto wamepewa vitu vya maana, basi wanaona wivu, wanakuwa na chuki. Lakini kumbuka, wewe ni mfanyakazi, wale wana haki kwa kuwa ni watoto wa yule mwenye nyumba au bosi wako. Labda nitoe mfano kwa kifupi uweze kunielewa katika hili. Mimi pia ni mwajiriwa, nafanya kazi kwenye kampuni. Mimi na haki zangu kama mfanyakazi, lakini mwenye kampuni anaimiliki ile kampuni, watoto wake wana haki zaidi ya mimi. Kwa mfano, yule mwenye kampuni anaweza katumia faida kubwa ya kampuni yake kuwanunulia watoto wake vitu vya thamani kama magari, lakini inawezekana asinunulie mimi magari kwa sababu mimi ni mfanyakazi wake, wale ni watoto wake. Mimi siwezi kuwaonea wivu wale watoto wake nikasema mbona umenunulia watoto wako magari, kwa sababu wale wana haki na kampuni na baba yao, kwa sababu wale ni wafanyakazi, lazima mimi nifurahi nao, nione ni haki yao. Kwa hiyo ni msichana wa kazi na mvulana wa kazi, kama watoto wale wa nyumbani watapewa vitu vya thamani, watafanyiwa sherehe kubwa, shiriki kwa furaha pamoja nao mpaka bosi wako aone kweli umefurahi, kwa sababu wale ili ni haki yao. Wapendwa watazamaji wetu, bosi wako akijua unawapenda watoto wake kwa moyo wa dhati, atawaweka wale watoto chini yako, atawakabidhi wawe kwako. Kwa hiyo vilivyo vya wale watoto vya thamani, kwa maana nyingine vitakuwa vya kwako. Vitakuwa vya kwako. Ushauri wote kuhusu watoto atautaka kutoka kwako. Tukisoma kwa mfano kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na mstari wa 6 unahusu kijana Yusufu. Tumesoma habari za Yusufu. Yusufu alipelekwa kama mtumwa kwenda kufanya kazi kwa mkuu wa askari wa kule Misri anaitwa Potifa. Neno la Mungu linasema hivi, huyu Yusufu alipokuwa katika ile nyumba ya Potifa alifanya kazi kwa uaminifu mkubwa, ingawa alikuwa ni mtumwa. Na ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na mstari wa 6 linasema hivi, Potifa akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Huyu Potifa, Biblia inasema mambo yote ya nyumbani mwake aliweka chini ya Yusufu, hakutaka kujua chochote isipokuwa chakula tu alichokula. Hii ni kwa sababu ya uaminifu wa Yusufu. Jambo jingine ambalo tunaweza kuliangalia kuhusiana na wasichana wa kazi ni mambo kama yafuatayo. Ikifika wakati msichana wa kazi anataka kuacha kazi au mvulana wa kazi, wako wengine wakitaka kuacha kazi basi anaacha kazi ghafla, anaamka tu mara moja anamwambia bosi, leo mimi sitaki kazi, nimepata sababu hii. Sio sawa. Ikifika wakati umepata kazi nyingine, mpe bosi wako taarifa, labda mwezi mmoja kabla, miezi miwili kabla, mitatu kabla. Mpe nafasi ya kutafuta mfanyakazi mwingine mpaka akimpata ndipo unaweza ukaondoka. Hali hiyo itakupa kibali kwa bosi wako. Hata kama umeondoka pale nyumbani, kwa mfano umeenda sehemu nyingine, mambo hayakuwa mazuri, nataka nikuhakikishie, ukirudi pale ukamwambia bosi, kule nilikoenda mambo hayakuwa mazuri, naomba nirudi hapa nyumbani, atakuruhusu, atakaa na wewe. Hata ukiwa sehemu ya mbali ukampigia simu, bosi, huku nimefika, lakini mambo hayakuwa mazuri, naomba unisaidie. Nataka nikwambie, hata kama ni fedha atakutumia, kwa kuwa uliachana naye vizuri. Kitu kingine ambacho wasichana wa kazi na wavulana wa kazi wanabidi wakifanye, tunaingia katika swala la ndoa na mahusiano. Hatimaye binadamu wote katika utaratibu wa kawaida tutafika katika hali ya kuoa na kuolewa. Wasichana wa kazi pia na wavulana wa kazi watafika mahali pa kuolewa na kuoa. Inapofika wakati umepata mchumba, unataka taratibu za kuolewa, usifanye jambo hili kwa kificho. Nenda kwa bosi wako, mwambie ni wakati huu umefika, Mimi naona ni wakati wangu wa kuolewa au ni wakati wangu wa kuoa. Fata taratibu zote. Ikiwa labda ni msichana wa ndani, house girl, umepata mvulana amekupenda, mlete kwa bosi wako, mtambulishe vizuri. Kama ni mvulana umepata msichana mnataka kuoana, mlete kwa bosi wako, mtambulishe vizuri. Fata utaratibu na ushauri wa bosi wako. Nataka nikuambie hivi, kwa kitendo hicho kitakupa kibali kwa bosi wako. Hata kama ni masuala ya send off yanahitajika, masuala ya harusi, bosi wako hata sita kukugharimia na kujihusisha nayo kwa kuwa umepata kibali kwake. Usifanye mambo ya kificho. Labda nikupe ushuhuda huu. Sisi tulikuwa na binti mmoja wa kazi, alikuwa anafanya kazi kwetu na alifanya kwa uaminifu mkubwa, na kuna wakati alipata mchumba, na alipopata ule mchumba alimleta kututambulisha kwetu kama familia. Nataka nikuambie, wakati wa kuolewa kwake wazazi wake walisema hawana uwezo wa kugharimia send off yake, lakini familia yangu, mimi na mke wangu tulichukua ile jambo la ile send off na tulimfanyia send off kubwa kwenye ukumbi ambayo hata wazazi wake hawakuhusishwa katika hatua za maandalizi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alipata kibali kwetu kutokana na tabia njema aliyokuwa nayo. Wapendwa watazamaji wetu, naongea na wewe binti wa kazi, naongea na wewe msichana wa kazi, wewe mvulana wa kazi. Zingatia haya ambayo nimekuambia, utapata kibali kwa bosi wako na mwajiri wako. Pia wewe ambaye ni baba, mama, unaweza ukachukua mafundisho haya ukayatumia kuwashauri wasichana wa kazi, wavulana wa kazi, ili waweze kuwa na future nzuri, waweze kupata kibali kwa waajiri wao, mabosi wao, ili hali yao ya baadaye iweze kuwa nzuri. Mpendwa mtazamaji wangu, na lengo la mafundisho haya ni kufanya hatimaye kuja kuwa na jamii yenye mahusiano ya ndoa yaliyo mazuri na mafanikio mazuri. Hivyo wewe ambaye umesikia mafundisho haya, nitakuomba utaingia kwenye page yetu, akaunti hiyo yetu, akaunti yangu, utalike, utaweka comment na usiache kusubscribe ili uweze kupata vipindi vingine vinavyofuata katika mfululizo wa vipindi hivi. Basi Mungu akubariki sana kwa kutoa muda wako tukaweza kushirikiana katika mafundisho haya. Kumbuka maoni yako na ushauri wako ni wa muhimu sana. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Asante sana.